Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Uombe radhi na nikusikie vizuri kwamba hutorudia tena kuchukua fedha za wananchi, na leo unawaomba wananchi hawa wakusamehe, vinginevyo nikuchukue nikupeleke jela.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majid Mwanga amemtaka mtendaji wa kijiji cha Muhemu kata ya Mtumbatu Dadili Masali na mwenyekiti wa kijiji hicho Harold Chisalu kuwaomba msamaha wananchi katika mkutano wa hadhara baada ya kuwa na tabia ya kuwatoza 10,000 hadi 50,000 pindi wanapohitaji huduma katika ofisi wanazofanyia kazi. DC Mwanga anasema amepokea taarifa kutoka kwa wananchi kuwa mtendaji na mwenyekiti wamekuwa na tabia ya kuwatoza fedha wananchi, hivyo ametoa onyo kwa watendaji wengine kuacha tabia hiyo mara moja. Hata hivyo, mtendaji na mwenyekiti wamekiri kufanya kitendo hicho na kuahidi kutorudia tena.
Ni tabia ya watumishi wa umma, watendaji wa vijiji kutoza wananchi gharama za huduma. Ukitaka kumuona mtendaji shilingi 10,000, amekupunguzia sana shilingi 5,000, na kesi ikiisha upande mmoja lazima utoe shilingi 50,000. Ni mambo ya hovyo sana haya, mambo ambayo hayakubaliki, mambo ambayo ni nje kabisa na utaratibu wa serikali. Mimi niwaambie, katika wilaya hii tuko mimi na Bwana Mabuba, mkurugenzi mtendaji. Watu kama hawa hawatakuwa na nafasi. Na nitoe rai tu kwa watendaji wetu wa kata ambao bado wanaendelea kupokea fedha kutoka kwa wananchi wetu, wakatafute kazi za kufanya. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameongeza fedha nyingi sana kwenye mishahara yetu, hasa watumishi wa chini. Zaidi ya asilimia 23.3 mishahara hiyo imeongezeka kuanzia Julai. Hakuna sababu yoyote kwa mtumishi wa umma kwenda nje na utaratibu. Na nitamtaka mtendaji wa kijiji hiki asimame mbele ya hadhara hii na aombe radhi ili tuanze upya. Tuko pamoja eh? Sogea hapa. Uombe radhi na nikusikie vizuri kwamba hutorudia tena kuchukua fedha za wananchi, na leo unawaomba wananchi hawa wakusamehe, vinginevyo nikuchukue nikupeleke jela.
Kwa wale wote waliokuwa wanakuja ofisini, kesi zao tunaziendesha pale. Leo ni mara ya mwisho, hatutarudia tena. Mtu yote anakuja anapata huduma bure kama alivyotangulia kusema DC. Asante.
Omba radhi kwamba hutochukua hela zao tena.
Omba radhi, sitachukua tena.
Nimekuonea.
Tulikuwa tunafungua pale mtu akija kwa mfano ana kesi ni shilingi 10,000 tulikuwa tunachukua. Kwa hiyo sasa hivi haipo tena.
Mlikuwa mnampa risiti.
Njoo tu. Na tulikuwa hatutoi risiti.
Mlikuwa mnapeleka wapi pesa?
Ilikuwa ni matumizi ya ofisi kununua karatasi kwa kuwa
Matumizi ya ofisi, wewe unalipwa mshahara, ulipwi mshahara?
nalipa.
Haya. Kwa hiyo leo ameomba radhi mtendaji wetu, lakini mwenyekiti naye yuko hapa, ndio mwenyekiti wenu, anasimamia haki zenu. Yeye alikuwa anayajua na aliyabariki. Nahitaji na yeye aombe radhi ili tuanze upya.
Jamani, ni ombe radhi kwa wananchi, lakini kama mimi mwenyekiti wa kijiji nasema kuanzia leo sasa sisi hatutafanya jambo hilo. Niwaombe radhi wananchi wangu, tutakwenda pamoja. Sasa kweli tunachukua pesa lakini kwa ajili ya matumizi ya ofisi yetu pale kama kijiji, kwa sababu hatuna ofisi. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaacha, tutaangalia mapato mengine. Kuanzia leo nimeacha.